Zaidi ya asilimia 70 ya idadi ya watu nchini Uganda ni vijana walio chini ya umri wa miaka 30 na wengi wao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo zisizo rasmi. Bila shaka vijana hao watakuwa kiungo muhimu katika kuamua viongozi watakaoiongoza nchi hii. Tunawauliza, je, ni yepi matarajio yao kwa viongozi watakaowachagua ifikapo Januari 15?
Okusinziira n'omusaala gwe bagabira abantu, bandisoose ne bakitunulamu kusinziira omuntu atandikirwako yeetaaga afune kyenkana ki era mu budde ki.
Nandyagadde abakulembeze otuyambako akasente ke batuwa okuva mu gavumenti waggulu katukeko wansi, whereby nga akasente ka Youth Development Fund tuwulira nti zajja, naye whereby some of us twasobola ozifunako.
Chama kikuu cha upinzani cha NUP kinachoongozwa na mgombea urais Robert Kyagulanyi Ssentamu almaarufu Bobiwine mara kwa mara kimeikosoa serikali kwa kile inachosema kushindwa kutatua changamoto zinazowakumba vijana na kutoa wito kwa vijana kuwajibisha serikali kutimiza ahadi hizo. Katika manifesto yake, chama tawala cha NRM kinachoongozwa na rais wa sasa Yoweri Museveni kimeahidi kuongeza ufadhili kwa mipango ya kuwasaidia vijana kujikwamua kiuchumi.